Letu la kwanza tukisomewa naye dada Irene Natini.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Mungu alimbariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni muwe wengi, mkaijaze nchi, muwe hofu na kitisho kwa wanyama wote wa nchi na ndege wote wa angani, pamoja na viumbe vyote vilivyojaa katika nchi na samaki wote wa baharini. Hivyo vimetolewa mikononi mwenu. Kila kiumbe kiendacho chenye uzima kitakuwa chakula chenu. Na wapeni hivyo vyote kama mlivyowapa ninyi mboga za mimea, ili msile nyama pamoja na uzima wake, yaani damu yake. Nitataka hesabu ya damu ya kila mmoja wenu. Nitataka hesabu hii kwa wanyama wote na kwa wanadamu. Nitataka hesabu kwa kila mtu jinsi anavyoheshimu uzima wa mwenzie. Amwagaye damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mwanadamu. Kwa maana kwa mfano wake Mungu mwanadamu alifanywa. Lakini ninyi zaeni, ongezekeni, muwe wengi katika nchi na kuitisha. Mungu akasema hivi na Nuhu na wanawe: mimi ninafunga agano langu nanyi, pia na vizazi vyenu baada yenu, tena na viumbe vyote vyenye uzima vilivyo pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa, wanyama wote wa mwitu walio pamoja nanyi, wote waliotoka katika safina, wanyama wote wa nchi. Nitaweka agano langu nanyi, hakuna kiumbe chenye mwili kitakachoangamizwa tena na gharika, wala hakutakuwako tena na gharika ya kuiharibu nchi. Mungu akasema, hii ndiyo alama ya agano ninaloweka kati yangu mimi nanyi na viumbe vyote vyenye uzima vilivyoko pamoja nanyi kwa vizazi vijavyo. Nauweka upinde wangu wa mvua mawinguni, nao utakuwa alama ya agano kati yangu mimi na dunia. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Kutoka mbinguni Bwana aliiangalia nchi.
Kutoka mbinguni Bwana aliiangalia nchi.
Mataifa yote waliogopa jina lake Bwana, na wafalme wote wa dunia utukufu wake Bwana atakapojenga tena Sioni na kutokea katika utukufu wake. Kisha akaielekea sala ya wanyonge, hatadharau hata mojawapo ya sala yao. Kutoka mbinguni Bwana aliiangalia nchi.
Kutoka mbinguni Bwana aliiangalia nchi.
Hayo na yaandikwe kwa kizazi kitakachokuja, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Maana Bwana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia dunia, ili asikie kilio chao waliofungwa, ili awafungue waliohukumiwa kufa. Kutoka mbinguni Bwana aliiangalia nchi.
Kutoka mbinguni Bwana aliiangalia nchi.
Wana wa watumishi wako watakaa salama, na wazao wao wataimarishwa mbele ya uso wako. Jina la Bwana litatangazwa katika Sioni, na sifa yake katika Yerusalemu, watakapokusanyika mataifa pamoja na falme ili wamtumikie Bwana. Kutoka mbinguni Bwana aliiangalia nchi.
Kutoka mbinguni Bwana aliiangalia nchi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Maneno yako, ee Bwana, ni roho tena na uzima. Wewe unayo maneno ya uzima wa
Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Toka huko Yesu na wafuasi wake walienda katika vijiji vya Kaisaria Filipi. Njiani aliwauliza wafuasi wake, watu wanasema mimi kuwa nani? Wakamjibu, Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mojawapo wa manabii. Naye akawauliza, na ninyi mnasema mimi kuwa nani? Petro akamjibu akisema, wewe ndiwe Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu habari zake. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa mtu kupatwa na mateso mengi, kukataliwa na wazee, pia na makuhani wakuu na waandishi, na kuuawa, na baada ya siku 3 kufufuka. Alisema hayo yote waziwazi. Kisha Petro akamchukua upande, akaanza kumkemea. Hapo akageuka akawatazama wafuasi wake, akamkemea Petro akisema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huwazi yaliyo ya Mungu, bali yaliyo ya binadamu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Kwa hivyo leo tuna tafakari juu ya ahadi ambayo Mungu anafanya ama agano ambalo Mungu anafanya na Nuhu na watu wake baada ya gharika kuu. Tunajua kwamba tumekuwa tukisoma habari hii ya gharika la Nuhu wakati watu wengi, wanyama waliweza kuangamizwa na maji ya gharika, lakini Nuhu na familia yake na wale wanyama ambao alikuwa amewachagua kuingia kwenye safina waliweza kuokolewa. Na kwa hiyo baada ya gharika hilo, Mungu jana, jinsi tulivyoona katika somo la jana, baada ya kutoka kwenye safina, basi Nuhu alimtolea Mungu sadaka ambayo ilimpendeza Mungu, na Mungu akafanya agano kwamba hatawahi kuangamiza ulimwengu na gharika jinsi ilivyofanyika wakati ule. Na kwa hivyo leo tunaendelea na haya mazungumzo, tunaendelea kuangalia mambo Mungu anafanya baada ya gharika, na anapoweka maagano yake na hawa watu wa baada ya gharika, anawaahidi kitu cha kwanza kwamba hataangamiza ulimwengu jinsi alivyofanya pale kwa gharika, ili wanyama wote na binadamu kuangamia. Na anawaamuru waweze kufanya nini? Kuzaana na kuijaza nchi. Kuzaana na kuijaza nchi. Hiyo ni amri ya Mungu anayowapatia hawa. Kwa sababu gani wazaane? Kwa sababu gani waijaze nchi? Kwa sababu walikuwa wamekwisha, watu walikuwa wameuawa na yale maji. Kwa hivyo population ya ulimwengu ilikuwa ni ndogo. Tunaweza sema kwamba tukichukulia maana ya juu juu kwamba ni hawa tu waliokuwepo. Kwa hivyo dunia inahitaji watu, na kwa hivyo ni wajibu wa hawa ambao wako hai, wako na afya, Waweze kufanya kazi hii ya kuweza kuzaana ili waijaze nchi, waijaze ulimwengu, ili utukufu wa Bwana nao uendelee kusambaa kwa njia hiyo. Na kwa hivyo tunajua kawaida kutokana na hata somo la kisayansi kwamba ikiwa aina fulani ya mnyama hazaani, itafika wakati huyo mnyama anafanya nini? Anatoweka. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu sisi binadamu. Ikiwa binadamu hawawezi kuzaana, basi kuna hatari kwamba siku itafika binadamu hawatakuwepo. Pengine kwetu tunaona kwamba ni jambo la haliwezekani kwamba ulimwengu huu hauwezi kosa watu kwa sababu watu wanazaana. Pengine hapa Afrika bado sisi tunazaana, ijapokuwa hata kama kwa siku hizi watu wameanza kuingilia ule mtindo wa wazungu wa kukataa kuzaa watoto wengi. Wanasema mimi nazaa mtoto mmoja basi, hiyo story imeisha, ama watoto wawili basi. Ukimuuliza kwa nini usizae watoto wengi, anasema nitawalisha nini? Uchumi ni ngumu, uchumi ni mbaya. Na swali langu linakuwa ni je, kwa nini pia matajiri ambao wangeweza kusema kwamba wana pesa ya kutosha kuwalisha watoto hata 15 wanazaa watoto wawili? Kwa nini? Ni sababu ya pesa mtu anazaa watoto ama ni kwa sababu gani? Kwa hivyo tumeingiwa na zile kasumba ya kwamba mtoto akizaliwa inafaa ukuwe na bajeti yake kuanzia akizaliwa mpaka kufa kwake. Lakini sio hivyo, kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo tegemeo letu, na Mwenyezi Mungu ambaye akitupa watoto mwenyewe atajua atatusaidia sisi kuweza kufanya nini, kuweza kuwalea. Najua kuna wengi sana ambao hawatakubaliana na mimi, watasema Father, wewe unaongea hivyo kwa sababu ni father na una watoto huelewi maneno. Lakini sio hivyo. Kuna wakati mimi nimekuwa Ulaya na nikaona kwamba jamii hizo, ijapokuwa sisi tunajua ni matajiri, watu wengi sana wangependa kwenda kwa wazungu waishi huko, wanasema majuu. Lakini ukiweza kuangalia ile huzuni iliyo kule ambayo inatokana na kutokuwepo kwa watoto katika familia, utajua kwamba watoto ni muhimu kushinda mali. Watu wako na mali hawajui wafanyie nini. Hata wakiwa na watoto, pengine ako na mtoto mmoja ama watoto wawili, vichwa ngumu, hawasikii maneno, kwa sababu wazazi hawaoni dhamani ya watoto. Yaani watoto wenyewe ambao sasa kwa sababu ya zile mali nyingi hawaoni dhamani ya mahusiano yao. Lakini mzazi angekuwa na watoto watano, watoto sita katika familia, pengine mmoja atakuwa kichwa ngumu, lakini wawili watatu watakuwa wazuri, ambao watamtia moyo huyu mama, huyu baba katika familia. Lakini pia kwa jinsi ya kisayansi kwamba kila aina ya mnyama lazima aweze kuzaa kiasi kwamba anaweza kufanya nini? Kureplace hiyo population yake. Kwa mfano, wazazi wawili wakizaa watoto wawili, basi hawa wataweza kufanya nini? Wakifa wazazi hawa wakifa, hawa watoto wawili watawareplace katika ulimwengu huu. Na ikiwa wazazi wawili wanajifua na mtoto mmoja, inamaanisha wakifa wote wawili, basi mtu mmoja hatakuwa replaced, na hivyo inamaanisha population ama idadi ya watu itakuwa inapungua. Na kwa hivyo ukienda kule unaona kwamba familia nyingi, ama unaweza kufanya nini ukienda katika mashule, kwa sababu ya kupunguza uzazi, watoto vijana ni wachache na wazee ni wengi. Hiyo ni ishara ya kwamba hiyo idadi hiyo hao watu ama tuseme kama jamii hiyo itaendelea kuangamia kwa sababu haitaweza kureplace wale watoto ambao wanazaliwa ni wachache, hawawezi kureplace wale watu wanaokufa, wale ambao wanazeeka na kufa, basi inakuwa kwamba jamii hiyo iko katika hatari. Na kwa hivyo amri ya Mungu ya kwamba nendeni mkazaane mkaijaze dunia, basi ni sheria ama ni amri ambayo sio kwa ajili ya Mungu peke yake, bali ni kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya binadamu mwenyewe, kwa sababu watu ama idadi ya watu iko na umuhimu kwa maendeleo na kwa mambo yote ambayo tunaweza fanya katika jamii zetu. Ukiona wakati mwingi tukienda kura, tunafanya kura, nini huwa inafanyika? Mtu anatafuta nini?
Mtu anatafuta kura na kura, kila mtu ama wale ambaye amejiandikisha, mtu mmoja ni kura moja. Kwa hivyo ukitaka kura nyingi ni sharti uwe na watu wengi, lakini kama uko na watu wachache huwezi pata kura za kutosha. Na ndiposa unaona kwamba mara nyingi utapata wanasiasa wanatumia wakati wa kampeni wanataka wapate wafuasi wengi, kwa sababu hiyo nambari itawasaidia wao kuweza kuwin. Hiyo ni umuhimu wa idadi ya watu. Ikiwa tunataka kufanya kazi, mkiwa wachache kazi inakuwa nzito, mkiwa wengi kazi inakuwa rahisi. Na kwa hivyo kuijaza dunia ni kwa ajili ya manufaa ya binadamu. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu unapata kwamba wanadamu wachache wanachukua mali nyingi za dunia, wanazifanya zao na wanafanya maisha ya wengine kuwa magumu, ambayo inafanya watu wawe na ule uoga wa kuweza kuwa na watoto. Kwa sababu gani? Hali ya kimaisha inakuwa ngumu, ambayo inafanywa na wachache wenye uwezo, badala ya kuweza kugawana mali za dunia hii na kufanya kila kitu kwamba watu wote wawe sawa. Kunakuwa na wachache ambao wanaiba, wanachukua kwa nguvu mali za jamii na wanafanya maisha ya watu kuwa magumu, na hivyo inaathiri mawazo ya watu kuona kwamba mtoto ni kitu ambacho ni kama mzigo. Na kwa hivyo ningependa tafakari hii wakati Mungu anapopatiana hii amri ya kuenda kuijaza dunia, ya kuzaana, tujue kwamba tuko na wajibu kama familia kuweza kukumbatia mafundisho yote kuhusiana na kupenda maisha ya binadamu. Jambo la pili ni kwamba Mungu baada ya gharika anapoweka maagano na jamii hii ya Nuhu, anafanya mabadiliko ya ile amri yake ya kwanza. Wakati alipomuumba Adamu na Hawa, aliwaambia chakula chao kitakuwa ni majani na matunda. Lakini katika agano hili Mungu anawapatia Nuhu na wanawe amri ya kwamba wanaweza kula pia wanyama, lakini wanatakana wasile mnyama akiwa na damu yake ikiwa hai. Kula mnyama akiwa hai ni kitu ambacho Mungu hapendi. Na hivyo pia anakashifu jambo la kuuana wao kwa wao. Kumuua binadamu ama kumuua mnyama kiholela ni jambo ambalo litaitishwa na Mungu, kwa sababu uhai ni mali ya Bwana. Wewe kama binadamu, mimi kama binadamu sina mamlaka juu ya uhai, sababu Mungu ndiye aliyeniumba mimi, Mungu ndiye aliyekuumba wewe kwa sura na mfano wake. Kwa hivyo inafaa, ni sharti uweze kuheshimu maisha ya binadamu. Na tunaangalia katika jamii zetu, tunaona mara nyingi maisha ya binadamu hayanakosa maana wakati tunapouana ovyo ovyo. Kwa sababu ya nini? Wakati mwingi tunauana kwa sababu ya mali. Tunapata kwamba jamii moja wanashambulia jamii nyingine, wanaenda kuwanyang'anya. Wakati wanaenda kunyang'anya mali huko, wanaua watu huko na kutoroka. Na hivyo hivyo pia kwetu wakija pia na wanafanya hivyo. Kwa hivyo kitu kama hicho sio cha kumpendeza Mungu, ni kitu ambacho Mungu anakichukia na ni tunafaa tusifanye hivyo. Wakati mwingine tunapata kwamba kuna watu ambao wamepatiwa mamlaka ya kuweza kukidhi ama kusaidia wananchi kuweza kupata mahitaji yao, kama kwa mfano mahospitali. Wajibu wa mahospitali ama tuseme wizara ya afya ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapokea matibabu, wanapokea madawa wakati ni wagonjwa. Lakini unapata kwamba wengi unapata katika ile sekta, katika mahospitali, katika hospitali zingine unapata hakuna madawa. Kwa sababu gani? Sio kwamba serikali haijatoa madawa, lakini kwa sababu wale wanafanya kazi ama wakuu wanachukua yale madawa na wanaenda kuyauza. Kwa hivyo mgonjwa akifika hospitali ambaye hana pesa, ambaye ako na shida, basi inakuwa vigumu yeye kupokea matibabu kwa wakati unaofaa, na unapata kwamba watu wanakufa magonjwa ambayo angeweza kutibiwa ikiwa dawa ingekuwepo. Kwa hivyo hiyo pia ni njia ya kuweza kuchezea maisha ya binadamu ambayo Mungu anasema kwamba lazima tuheshimu. Wengine wanafanya hali ya uchumi inakuwa mbaya, inakuwa ngumu, biashara haziwezi kufanya kazi vizuri, ukulima unakuwa na shida, Na watu wanakosa mapato, wanaishi maisha ya ufukara, ya hohehahe, na wakikosa mahitaji yao ya msingi, unapata wengine wanakufa kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya sera ambazo si nzuri za kusaidia jamii. Kwa hivyo pia hiyo ni jinsi ya kuchezea maisha ya binadamu ambayo Mungu mwenyewe ataitisha tuweze kutoa mahesabu. Kuna wengine ambao tunafanya kwa njia gani? Kuna wengine ambao tunachezea maisha ya binadamu kwa kuavya mimba, kutumia madawa ya kutoa mimba katika jamii zetu, ambayo inakuwa ni jambo la kusikitisha. Kwa hivyo njia nyingi ambazo zinaweza kutumiwa kwa kuweza kuangamiza maisha ya binadamu, na ni vizuri kama wanadamu, kama Wakristo, tuweze kujua kwamba maisha sio property yetu kama wanadamu. Tumepewa na Mungu, na Mungu ametuumba sisi kwa sura na mfano wake, na kwa hivyo ni sharti tuweze kuheshimu maisha ya binadamu katika hali zote, tangia kutungwa mimba hadi kufa kwa njia halisia. Jambo lingine ni kwamba kama ishara ya agano lake Mungu na Nuhu, anafanya nini? Anaweka ishara ya rainbow, ule upinde. Mnajua mara nyingi nikiwa mdogo tulikuwa tunaambiwa, na sijui kama bado ni ukweli, ukiona ule upinde wakati mvua ama kulikuwa na mawingu ya mvua, basi inamaanisha kutakuwa na mvua. Lakini Mungu anaweka upinde huu ambao ni ishara kwamba amefanya nini? Nimekumbatia. Ukiangalia upinde huo wa rainbow unaonekana kwamba umekumbatia ulimwengu mzima, na Mungu anasema kwamba huu utakuwa una ukumbusho wa ahadi yake kwamba hatarudisha tena gharika kwa kuweza kuangamiza binadamu na wanyama wengine. Ni nani ambaye ni upinde ambao unakumbatia ulimwengu mzima? Ni kwamba ni Yesu Kristo ambaye tutaona katika ujio wake kwa kuweza kufungua mikono yake kuwakumbatia wanadamu wote wale wanaohitaji msaada, wokovu wake kwa njia ya msalaba. Basi atakuwa kama ule upinde ambao unazuia gharika lolote ambalo, kwa mfano katika hali yetu ya kibinadamu, dhambi ambazo inataka pengine ingependa kutuangamiza, kwa njia ya Yesu Kristo tutaweza kukingiwa maangamizi ya aina hiyo. Jambo lingine pia tunaona kwamba upinde huo unapokumbatia ulimwengu, basi unamaanisha kwamba sisi pia tuko na wajibu wa kuweza kutunza mazingira. Mungu aliwapatia amri hawa waweze kutunza viumbe na wanyama wengine wote walioweka kuwa chini yao. Na kuwa chini yao haimaanishi kwamba binadamu watatumia mamlaka yao kwa mambo kwa jinsi anavyotaka tu, bali watakuwa na wajibu wa kuweza kusaidia, wa kuweza kutunza mazingira. Tunajua kwa sasa kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaongelewa kuhusu mazingira ambayo yameharibika, na tumekuwa na kitu inaitwa global warming ama inaitwaje, mabadiliko tabia nchi, ambayo inafanya kwamba tuko na mambo ya kiangazi, kunakuwa na mambo ya flash floods ama mafuriko, tunakuwa na mambo tofauti tofauti, joto linaongezeka duniani. Kwa hivyo tuko na wajibu ya kuweza kutekeleza kwa mazingira yetu. Mungu ametupatia sisi kazi ya kutunza mazingira. Kwa hivyo tukiangazia mambo hayo tunaona kwamba Mungu hakusema basi binadamu muende katika ulimwengu, hakuambia ni muende ulimwengu, muende muishi vizuri, mkule, mufanye venye mnataka, muharibu mkitaka kuharibu, kwa sababu kila kitu nimewapatia. Hapana, Mungu anapatiana sharti kwamba watunze nchi. Na tukitunza nchi pia sisi tutakuwa salama. Kama nchi itakuwa hali nzuri, haitakuwa na ule mchemko ama inaitwaje, maongezeko ya joto, basi hata tukifanya ukulima, hata wenyewe sisi afya zetu zitakuwa salama. Tuko na wajibu ya kuweza kutunza mazingira.
Tukiangazia somo la Injili tunaona kwamba Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi kuwa nani? Yeye amekuwa akitembea na wanafunzi wake, wamezuru kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, amekuwa akihubiri, akitembea na wao, amewaponya wenye magonjwa mbalimbali, amefanya mambo mengi wakiwa wanamuona. Lakini sasa angependa kujua hawa watu ambao wanamfuata, hawa watu ambao wanakuja kwake, wanasema yeye kuwa ni nani? Wanafunzi wake wanaanza kusema, oh, wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema sijui wewe ni nani. Na kwa mambo mengi wanajaribu kujibu swali hilo kulingana na vyenye wanasikia wengine wakisema. Lakini Yesu baadaye anawauliza, nyinyi mmesema yale watu wanasema, nyinyi wenyewe mnasema nini? Petro anamjibu kwamba wewe ndiwe Kristo. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanamngojea Kristo. Kristo ni Masia wa Mungu aliyepakwa mafuta kuweza kuikomboa nchi ya Israeli kutokana na utumwa. Basi ilikuwa imedhihirishwa kwa Petro kwamba Yesu ndiye Masia. Na kwa sababu hiyo Yesu anawaonya kwamba wasimwambie mtu yeyote. Kwa nini? Yesu hakutaka tu kujulikana kwamba yeye ni nani. Yesu hataki tu kujulikana kwa jina, daraja ama mambo kama hayo. Yesu angependa mtu kumjua kwa ajili ya kuweza kuwa mfuasi, sio kumjua tu kama jinsi ninavyosoma somo la hesabu, ukajua hesabu 1 plus 1 ni 2, lakini haikuguzi, haina effect kwa maisha yako. Ni hesabu hiyo unaacha kwa karatasi, basi inaisha hivyo. Jambo la pili pia alitaka kukamilisha kazi yake ya kuhubiri. Angejulikana mapema, basi ingekatisha hiyo kazi. Ya tatu ni kwamba kujulikana kama Masia ni kulikuwa na matarajio fulani ambao wana wa Israeli walikuwa nayo kwa Masia, ambayo sio jinsi Yesu alivyokuja, sio jinsi Kristo ambaye sisi tunaabudu alivyokuja. Ilikuwa aje akiwa na mamlaka, nguvu na uweza wa kuweza kuangamiza maadui wa taifa la Israeli, lakini sio hivyo alivyokuja. Yeye alikuja kama adui wa dhambi, ukitaka kuokoa Israeli kutokana na dhambi zao, kwa sababu adui mkubwa wa mwanadamu, wa mtu wa Mungu, sio watu bali ni dhambi. Na kwa hivyo walikuwa na fikra potovu kuhusiana na Masia waliokuwa wanamtarajia. Na ndiposa tunaona kwamba baada ya yeye kukubali utambulisho huo wa Petro, tukienda mstari wa 31 tutaona kwamba Yesu basi akaanza kuwatangazia wanafunzi wake kuhusiana na kifo na ufufuko wake.
Anasema kwamba Masia sio yule ambaye wanatarajia kwamba ataonyesha uweza na nguvu na kupigana na maadui wa taifa la Israeli, bali ni yule ambaye atajipeana, atakufa na atauawa na viongozi wa kidini, atauawa na wakuu wa makuhani, atauawa, atakataliwa na wazee. Kama Masia atakataliwa kwa sababu sio yule waliokuwa wanatarajia, jinsi walivyomtarajia kwamba atakuja, Masia atakuja kwa uweza na nguvu ya kuweza kuangamiza maadui wa taifa lao. Basi huyu amekuja akiwa mnyenyekevu. Hata kuhusiana na kwake na wenye dhambi ilikuwa ni jambo ambalo halikutarajiwa, kwamba wanajua kwamba Mungu anamwadhibu mwenye dhambi, mwenye dhambi hana nafasi mbele za Mungu. Lakini huyu ikiwa anasema ni yule mpakwa mafuta wa Mungu, ndiye Kristu, jinsi gani anavyohusiana na watu ambao wanaonekana kuwa mahasidi ama watu wanaonekana kwamba ni maadui wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Ni kwa nini Yesu Kristo alitembea na wenye dhambi? Ni kwa nini yeye aliwakaribisha watu ambao walikuwa wanajulikana kwamba ni wachafu kulingana na sheria ya kidini ya Kiyahudi? Na ni kwa njia gani yeye ni mnyenyekevu, badala ya kuonyesha nguvu zake za kuweza kupigana na maadui wa taifa la Israeli wakati ule wakiwa Warumi, itakuwaje atakubalika kwa njia gani? Kwa hivyo anaanza kuwafundisha wanafunzi wake akisema kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatwa na mateso mengi, kukataliwa na wazee, pia na makuhani wakuu na waandishi, na kuuawa, na baada ya siku 3 kufufuka. Wanafunzi wa Yesu, Petro akiwa ni kiongozi, hakubali hiyo jambo la kuteswa, kuuawa, kukataliwa. Hapana. Inawezekanaje? Ikiwa Petro amekwisha mtambua Yesu kuwa Masia, inakuwaje tena akataliwe? Inakuwaje kwamba huyo Masia ambaye ametarajiwa kwa miaka mingi, kwa karne nyingi, akataliwe na watu wa taifa lake? Anasema hili aliweza. Anachukua Yesu, anamweka kando, anamwambia, hii unasema, haya mambo unasema hapana, haya hayawezekani, itakuwaje? Wewe kama ni Masia inamaanisha jambo baya haliwezi tokea kwako. Uko na nguvu, uko na uwezo, uko na uwepo wa Mungu katika maisha yako, umepakwa mafuta na Mungu. Binadamu hakuna chochote ambacho anaweza kukufanyia. Na kwa hivyo inakuwa ni jambo ambalo linamsikitisha Yesu, na anasema kwamba nenda nyuma yangu shetani. Nenda nyuma yangu shetani. Hii ni maneno, haya ni maneno ambayo tunaye mazito sana kwetu. Yesu kusema maneno kama hayo akimwambia Petro. Najua kwamba tunajua kwamba majaribio ya Yesu yalikuwa matatu wakati alipoenda kule jangwani baada ya ubatizo. Lakini sio wakati ule tu Yesu alijaribiwa. Na shetani alichukua umbo la binadamu, na kupitia binadamu alitaka sana kumjaribu Yesu kuacha ile mission aliyokuwa nayo ya kutuokoa sisi. Na kwa jinsi hii kupitia Petro, basi shetani pia anajaribu kumjaribu Yesu kukataa ile mission ambayo alikuwa ameitwa kuweza kutekeleza wakati alikuja ulimwenguni humu, kwa sababu umasia wake udhihirike kwa njia ya utukufu, lakini sio kwa njia ya udhaifu. Wanafunzi wa Yesu inaonekana kwamba hata hawakuwa wanaangalia ile jambo la ufufuko, kwa sababu wanaangalia tu sehemu ya mateso, sehemu ya kukataliwa, sehemu ya kuuawa, lakini mwisho anaposema kufufuka ni jambo hawalielewi na hawawezi likubali, kwa sababu wamekwisha funikwa na wimbi ama na wingu la huzuni, la shida, matatizo ambayo Kristu anasema kwamba atapitia. Na kwa hivyo ni changamoto kwetu sisi wa Kristu kwamba ni Kristu mgani ambaye sisi tunamkubali. Kristu ambaye tunamkubali sisi mara nyingi ni Kristu mtukuka, Kristu mwenye miujiza, Kristo anayesuluhisha kila jambo, shida ambazo tunazipitia. Sio Kristo ambaye ameshindwa, sio Kristo ambaye anakufa, sio Kristo ambaye anapigwa na kukataliwa, ni Kristo ambaye anakubalika na kila mtu. Na Wakristo tukiweza kuweza kumjua huyu Kristo ambaye pia anakubali kupitia mateso kwa ajili ya upendo wake kwetu sisi, basi hata sisi kama Wakristo hatutakuwa tunatafuta tu Kristo mtukuka, bali katika kila nyakati ya maisha yetu tutajua kwamba Kristo yupo pamoja nasi, hata wakati tunapopitia changamoto na shida za maisha haya, hata ijapokuwa hawezi kufanya ule muujiza tunaotarajia, hatupati suluhisho kwa shida ambazo tuko nazo, tumeomba lakini hatuoni akifanya nini, akichangamuka kuweza kufanya kutupatia suluhu. Wakati mwingine anataka sisi tuweze kuwa na ile experience, tupitie katika ile experience ya msalaba wake, ili tuweze kusafisha pia sisi dhamira zetu, tuweze kusafisha upendo wetu kwake. Tusiwe tu wale wa kumpenda kwa sababu tunapata, lakini upendo wetu uwe wa kweli, iwe ametupatia tunachokihitaji au sio. Upendo wetu usiwe na unafiki ambao tunaonyesha smiles, tunaonyesha meno tukifurahi wakati kila kitu inaenda nywee, lakini wakati mambo yanapobadilika tunamgeuka Kristo na tunaenda zetu kufanya mambo yetu ambayo tunaona kwamba yatatusaidia sisi kupata suluhisho. Kwa hivyo ni changamoto kwetu tumkubali huyu Kristo, tusimwambie kwamba hayawezekani haya kufanyika kwake. Ndiyo, anawezekana. Kuna mtu amesema juzi kwamba kwa nini wakati unapoanza kuomba sana unapata matatizo yanakuandama sana? Ni kwa sababu Mungu anataka kusafisha dhamira yako, kwamba kuomba kwako kusiwe tu kwa sababu ya kupata msaada ya kuweza kusaidiwa na ukamsahau haraka, bali kuomba kwako kunafaa kuwa na ule upendo ambao ni safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tuombe sana siku ya leo ili Mwenyezi Mungu atujaze na neema zake, kuelewa neno lake, kumpenda Kristo jinsi alivyo, tumpenda Kristo katika kila wakati, tuseme katika wakati wa raha, wakati wa shida, tusiwe wale ambao tunamgeuka Kristo wakati wa shida, bali tuendelee kumtumainia mpaka mwisho, kwa sababu baada ya msalaba na mateso na kifo tunajua kwamba tutaingia katika utukufu wake.